Kwa kweli mimi nachukia kuona wanawake wananyanyasika, nachukia sana sana. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba hicho kitu Mungu amekiweka ndani yangu makusudi ili niweze kuhakikisha na wasaidia kuwaelimisha. Why? Kwa nini yani uteseke? For what? Hmm? Ile video nilikuwa nafanya kabla hawajaanza kuswali, nilikuwa nasema dunia hii imewafundisha wanawake kuwa maslave, kuwa watumwa, eh? Kuwa watumwa. Yaani wanawake wengi hawajui thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu, hawajui. Kwa hiyo wanakubali tu kupigwa pigwa, kulia, kushoto, mbele, nyuma, you know. Nachukia sana, nachukia sana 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 sana. Na ndio maana kazi nayoifanya naifanya very bold, kwa sababu ni kitu nachukia. Yaani mimi ninachotaka ni kuona kila mwanamke anaishi maisha yake anayotaka. Unaishi maisha yako, na ukitaka kuishi maisha yako unayoyataka, make sure unajijenga kiuchumi, unajitegemea kiuchumi. Kwani utegemee binadamu? Kwani Mungu hajakupa nguvu? Hmm? Alafu sio tu hajakupa nguvu, yaani kanuni tayari zinajieleza kwenye neno la Mungu. Kanuni zinajieleza kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake na ametubariki akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala. Hiyo sio mwanaume ameambiwa, ni sisi wote, mwanaume na mwanamke, binadamu, kwa sababu binadamu ni mwanamke na mwanaume. Hiyo Mungu ametuelekeza. So why wewe uambiwe tofauti na unakubali? Narudia pale pale, napenda kusema japo wengi wengi wanachukia ujinga. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Maana yake kwa maneno mengine ni ujinga. Tunachojua tu ni mila na tamaduni, wameishije wazazi wetu, mabibi zetu. Kutafuta kwenye neno la Mungu, habari hatuna, muda hatuna. Tunakaa tunasikiliza tu wanaojiita wachungaji uchwara ambao wanachukua kimstari kimoja, anaruka nacho, anakimbilia nacho, anakupotosha, anakwambia wewe ni mwanamke tu unatakiwa, anatafuta kile kitu ambacho kinalenga kuhalalisha mfumo dume wake, ya mfumo dume. Na mfumo dume usishangae hata wanawake wanafundisha. Mwanamke anafundisha mfumo dume kabisa kwa kutumia mstari wa kwenye Biblia. Ya. So wanachukua mistari ambayo itasapoti mifumo dume yao, aidha ni wanaume ni wanawake. Of course wanaume ni wengi sana ndio wanaoongoza, lakini wako wanawake ambao nao wameingia kwenye huo mkumbo wa mfumo dume, nao wanabeba vimistari wanakwenda navyo huko, wanafundisha wanawake tu ukandamizaji, ukandamizwaji, ukandamizwaji. Ndio ninachokiona. Ndio maana hata mimi nilisema, you know what, hebu ngoja mimi nikastudy hichi kitu ambacho wanakuja wanatu. Maana naona wanachofundisha sio sawa. Yaani kuna kitu kinaniambia no, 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 this is not right. Pamoja na kwamba unanisomea mstari kwenye Biblia, lakini kuna kitu hakiko sawa. Na kweli nimekuja kugundua kwamba kuna mistari ya Biblia kwamba unaijua inasemaje, lakini hujui maana yake. Yaani hapo nilipata amani kubwa sana. Yaani hivyo study hicho kitu nikajua kwamba mstari, kujua mstari ni jambo moja, kujua una maana gani ni jambo lingine. Na watu wengi hawajui neno la Mungu linakuwa na maana gani. Anachojua tu anaenda anadaka kimstari chake kimoja, anaanza kukimbizana nacho kwenda kupotosha potosha na kuingiza mfumo dume, kuendelea kukandamiza wanawake kupitia mfumo dume. Kwenye huu ujumbe, yeyote yule ambaye ana mwanamke ambaye anataka kutoka kwenye mfumo dume ukandamizaji na anataka kujikwamua kiuchumi na bado maisha yake hayajasimama vile, akiangalia video kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana. Tatizo kubwa, tuache tamaa, tuache kutaka kuishi maisha ya juu kuliko tulionayo. Na yani ya hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi kimenisaidia kuwa na amani kwenye maisha yangu, right? Kuwa na amani na maisha, yani kuwa na amani na maisha yangu. Si mnaonaga mpaka sasa hivi kuna watu watasema nikikaa mezani kula utasikia mavyombo sijui nini. Mimi I don't care. Chakula nimekula sijala, nimekula. So wewe, yani wanawake wako kwenye vitu vya kijinga jinga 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 jinga, ndio maana wanapata pressure kubwa. Unaweza kukuta labda hata nyumbani kwao wanapaonea tu aibu. Hujawahi kuona watu wanaonea aibu nyumbani kwao? Ndio kwenu sasa, ndio kwenu. Kwa hiyo kaa utulie, kaa utulie, muombe Mungu akusaidie, akubariki biashara ulionayo. Kama akikubariki basi unaweza hata ukasaidia nyumbani kwenu kupabadilisha kama unapaonea aibu. Lakini tu useme tu mimi kwa sababu ya umri wangu nataka nipange chumba. We, hebu please. Either kwenu unapaonea aibu na hatupaswi kupaonea aibu kwetu. Kwetu hautupaswi kupaonea aibu, ndugu yangu. Tena unatakiwa umuombe Mungu, umuombe Mungu akubariki kwenye biashara zako uweze kuwasaidia huko kwenu kuliko kupaonea aibu na kupakimbia. Nasemea tu kwa sababu naonaga kuna watu wanaonea aibu majumbani kwao.
Walikozaliwa huko makwao huko wanaonea aibu, wanataka waende wakapange nyumba za kisasa na wao wakae kisasa kisasa. Biashara yako inaruhusu au ndio hayo mambo ya kulazimisha, mambo hayo ya kuingia kwenye ukahaba indirect? Kwa sababu nani yani kwenye jamii zetu wanawake, kama hauna biashara, huna kazi inayokupa hela, kinachofuata ni mwili wako tu. Tusidanganyane, tuongee tu, tunyooshe tu maneno. Una kazi, una biashara inayokupa uwezo wa kula na kuishi maisha yako. Hapana, hela unapata kwa mabwana na mabwana hawezi kukupa hela hivi hivi. Sasa maisha ya kudanga sio mazuri, maisha ya kujiuza sio mazuri. Tunyooshe maneno, au sio? Lakini kama unaweza kuishi kwa level yako, kwa level yako, yani usiwe na tamaa. Ziko biashara nyingi sana ambazo unaweza ukafanya na ukaishi vizuri, na kama huna mtaji, njoo ukafanye kazi. Kuna kazi za nyumbani, unafanya kazi, unakula, unalala bure kwa bosi. Ndani ya mwaka, miaka 2, una mtaji wako, unaenda kuanza biashara zako kwa amani kabisa, peace. Lakini stress tunazitafuta wenyewe kwa sababu ya kutaka mambo makubwa ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Anyway, acheni tamaa, tamaa, tamaa. Watoto wa kike, watoto wa kiume, acheni tamaa. Tamaa sasa hivi watoto wa kiume wanajiingiza kwenye mambo ya ushoga. Watoto wa kike ndio hivyo, trend ni kudanga, unajifanya na chumba, kazi huna, huna biashara, una chumba, unakihudumiaje? Au ndio hicho ndio kidanguro chako ya? Tuache kabisa hayo mambo. Tukifuata kanuni ambazo Mungu ametuwekea peaceful, wala hakuna shida. Tunajitakia stress kwa sababu tunataka kufuata maisha ambayo hatujapewa. Ni sawasawa na Hawa alivyoambiwa kila tunda utakuwa kama Mungu. Tamaa, tamaa tu. Amekula hajawa kama Mungu, katafuta matatizo. We unafikiri kwenda kupanga chumba ndio utakuwa free, kumbe unaenda kujitakia matatizo. Unaanza kudanga na matatizo chungu mzima. Sasa unatokaje huko kwa mwanaume afu unakimbilia tena kwa wanaume ambayo sasa utakuwa hata sio mwanaume mmoja, huyo alokuwa anakudunda huyo mmoja, sasa au utakutana nao sijui ni wangapi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaona kabisa unaanza kutengeneza mazingira ya hatarishi, sio mazingira mazuri kabisa. Kuna jambo hapo tutakuwa tumelichukua especially kwa wanawake, lakini najua hata wavulana wana wanaume ambao wananisikiliza, na wao kuna namna wanaokota okota vitu kama hii topic hii ya tamaa. Acha tamaa, tamaa zinawafanya watu wengi sasa hivi wanakataa nani zao kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa ndio hiyo ilimponza Hawa, akataka kula tunda ili awe kama nani? Awe kama Mungu. Lakini Mungu alikuwa amewapa vitu vingi sana kwenye bustani. Yaani bustani ilijaa kila kitu, ilijaa madhahabu, imejaa matunda ya kila namna. Imagine jinsi binadamu tulivyo. Lakini kitu kimoja tu, yani huwa tunapenda kufocus na vile ambavyo hatuna. Hivi mtu una kwenu, una sehemu unalala bure, eh? Una kazi au biashara ambayo umeshaanza. Kwa nini usifocus hapo? Kwa nini unaanza kufikiria kile ambacho hauna? Nataka nikapange. For what? Ukifocus na vitu ulivyonavyo, kwanza utakuwa na moyo wa shukurani na utakuwa na amani na maisha yako. Lakini unapoanza kuangalia vitu ambavyo huna, kila kitu utakiona kibaya. Kila kitu unaanza kukiona kibaya. Mimi no. Kama we ni unanifuatilia siku nyingi, wewe unajua kabisa. Wengi hapa wanaona vitu vyangu vingi kama vibaya. Hivi iwe ni mimi mwenyewe nasikia sijui shape yako mbaya, kwa sababu ana jicho lako wewe la kishetani ndio unaniangalia nalo. Lakini mimi nikijiangalia kwa jicho la Mungu kupitia neno lake, mimi am a beautiful woman. Nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. So who are you to tell me any nonsense alafu eti niingie? Kwa hiyo mwingine atakuja ataambia, hicho kibaya, hicho kibaya, sio una vitu, huna hiki, huna hiki. Kwa sababu binadamu yeye amefocus na vitu ambavyo hana, anasahau kuangalia vile vitu ambavyo anavyo na kumshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo ambavyo ni vikubwa sana. Kikubwa nacho azaga nacho ni uhai, pumzi. Kuna watu walitamani kuona huu mwaka 2025 hawajauona.